Good morning. Unabii wa dunia. Jumapili ya unabii wa dunia, Mei 16 mwaka 2021. Unabii wa dunia, naombea Gaza Jumanne. Nimeona mashambulio ya anga na naombea katika jina la Yesu.
Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wapalestina wanaoandamana kupinga ugomvi na Israel wakutana na mabomu ya machozi, huku rais wa Marekani akisema anashughulikia kutafuta kusitisha mapigano. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito wa kusitisha mapigano baada ya zaidi ya wiki moja ya ghasia kati ya Israel na wapiganaji wa Palestina. Zaidi ya watu 212 wakiwemo watoto 61 wamekufa Gaza na 12 wakiwemo watoto wawili wamekufa Israel, kwa mujibu wa maafisa kutoka pande zote mbili. Licha ya juhudi za kidiplomasia za kujaribu kumaliza mgogoro kufanyika, Israel na Hamas bado zinaendelea kurushiana makombora. Israel imefunga mpaka wa kuingia Gaza uliokuwa umefunguliwa kwa dharura kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Gaza inaendelea kuadhibiwa kwa makombora zaidi ya anga kuamkia alfajiri. Israel inasema haijamaliza bado. Haitaki tu kwanza kuacha makombora, lakini pia mpinzani wake amelemazwa. Makombora yamekuwa yakipiga makazi ya viongozi wa Hamas na kiasi kikubwa cha vifaa vyao vimeharibiwa. Hamas bado ina maroketi mengi, lakini wanaoyarusha wako hatarini.
ההנחיה היא להמשיך להכות במטרות הטרור. צה"ל עושה זאת היטב.
Maelekezo ni kuendelea kupiga maeneo ya kigaidi.
היום הוא חיסל עוד מפקד בכיר של הג'יהאד האסלאמי.
Jeshi la Israeli linafanya kazi nzuri. Tutaendelea kuchukua kila hatua inayowezekana kurejesha amani na usalama kwa wakazi wote wa Israel.
פגענו ביחידה הימית של החמאס, וגם ממשיכים להכות בתווך התת-קרקעי במטרו של החמאס.
Lakini hasira katika jumuiya ya kimataifa inazidi kuongezeka kuhusu gharama wanayolipa raia. Karibu watu 40,000 hawana makazi. Maabara pekee ya kupima COVID kwa sehemu imeharibiwa. Kamal Hazalah anasema alipigiwa simu kutoka jeshi la Israel ikimwambia aondoke nyumbani kwake. Nyumba jirani na yake ililipuliwa. Wakati yeye na familia yake waliporejea, hiki ndicho walichokikuta.
أمي كانت عندي طلعت لقيت ما فيش لا إلي ولا لأمي ولا لإخوتي ولا لأولادي، كله دمار شامل،
Mama yangu alikuwa nami nyumbani na sasa yuko mitaani, hana pa kuishi. Nami pia sina makazi na watoto wangu.
لا فوق ولا تحت، كله دمار شامل.
Hapa nyumba yote imeharibiwa.
Katika ukingo wa magharibi wa Palestina kwa mara nyingine wanaandamana kuhusu hali ya Gaza. Kuna mgomo unaendelea, si tu miongoni mwa Wapalestina, hali ni hiyo kwa Waisraeli wenye asili ya Kiarabu pia. Lakini juhudi za kidiplomasia ambazo hazionekani sana sasa zinaanza kushika kasi. Mjini Paris, Rais Macron alifanya mazungumzo na Rais wa Misri Sisi na Mfalme Abdullah wa Jordan kupitia video kujadili namna ya kuhamasisha kusitishwa kwa mapigano. Rais wa Marekani kwa mara ya kwanza jana usiku alitoa wito wa kusitisha mapigano. Umoja wa Mataifa unahusika kwa ukubwa upande wake. Ujumbe wake mjini Yerusalem ni moja ya maafisa wachache wanaozungumza moja kwa moja na Hamas, huku shinikizo likiongezeka kwa Israel, fursa yake ndani ya Gaza inapungua taratibu. Zawadi Machibya, BBC.